Online TV.
Na wala siogopi kuwa sadaka ya Watanzania, kwa sababu ninaamini huu ni wajibu wangu wa kuwasemea Watanzania, kwani katika kipindi hiki hawana rais mwingine bali ni mimi mpaka atakapokuja mwingine. Kwa hiyo nina wajibu wa kuwasemea Watanzania, hasa maskini, kwa sababu wameonewa mno kwa miaka mingi, mali zao zimepotea mno, wameendelea kuwa maskini mno. Nataka Watanzania watajirike. Nataka wakina Laizer asiwe yeye tu, na mnamuona Laizer mwenyewe pamoja na kuwa na bilionea wala hajabadilisha chochote, maisha yake yako vile vile. Ndiyo Utanzania huo, hana hata complication, baba wa watu. Yaani ameni-inspire sana. Na matajiri wengi hawana macomplication. Kwa hiyo tuendelee kushikamana ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na wawekezaji wote kwa pamoja, kwa ajili ya kujenga uchumi wetu wote kwa pamoja. Ndugu zangu viongozi wa dini, huwa nafurahi ninapowaona. Sasa nitafurahi siku nyingine nikiwaona kila mmoja anakuja anatoa dividend ya kazi alizozifanya kwa machimbo atakayokuwa amepewa na serikali kwa ajili ya kutengeneza fedha, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchuma kutoka kwenye jasho la mali ambayo tulipewa na Mungu katika taifa la asali la Tanzania. Mungu ibariki sana sekta ya madini. Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu tubariki sisi sote ili Tanzania ikaendelee kujengwa kwa nguvu zote na kutengeneza uchumi wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Zamani mtu ukikutwa na dhahabu unaonekana ni mlanguzi tu, mwizi nini. Leo tembea na dhahabu zako kama kawaida, mradi unazipeleka mahali panapotakiwa. Na tunafungua masoko mengi, na ndiyo maana tunafungua na bandari ya Karema, kwa sababu kule Karema nako kuna dhahabu nyingi, na sisi kwa Tanzania tutapokea dhahabu zozote hata kama ni za kutoka nje. Kama tunaweza tukauza dhahabu nje, tunaogopa nini kupokea dhahabu za kutoka nje zikaja zikauziwa hapa? Kwa hiyo mwenye dhahabu kutoka DRC, kutoka wapi, leta. Huu kiritimba kiritimba huu unatuchelewesha. Na ninaambiwa kwenye hilo waziri, nataka nikueleze. Ninaambiwa mna kwenye dhahabu inayotoka DRC kupitia Kigoma mna masharti ya ajabu ajabu pale, watu wanashindwa kuja. Muyamalize hayo matatizo. Kama tunaweza tukasafirisha dhahabu kutoka hapa kwenda Dubai, tunaogopa nini kuchukua dhahabu kutoka DRC kuileta hapa? Hii ndiyo dunia ya biashara. Biashara ni ujanja. Najua mmenielewa. Madini oye! Ukweli nimefurahi. Na hili ninaamini litakuwa ni fundisho kwa wale wanaokuwa wepesi wa kupinga pinga kila kitu bila hata kufanya research. No research, you have no right to say. Mgao huu wa bilioni 100 ukawe fundisho kwao, na ikiwezekana Waje kwa wachungaji na viongozi wa dini, waje watubu, kwa sababu kutubu napo ni kitu kizuri cha kujisafisha. Mufti siku moja aliniambia ndio wakati mzuri wa kuchoma dhambi. Wamelikosea taifa, wamelikosea sana, lakini pia wamemkosea Mungu pia, kwa sababu mali hizi zimetolewa kwa ajili ya Watanzania, zina wajibu wa kuwanufaisha Watanzania na wala sio kuwatisha Watanzania wakati wanadai haki zao. Hii ndiyo dhamira yangu, kwamba Watanzania tuamke. Mungu ametupa zawadi kubwa mno. We are so rich, so rich. We are so rich. Yaani kila mahali ukitoka Moa kule hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422, we have the coast range. Kuna coral reefs, kuna nini, kuna bahari. You can go for deep fishing also. Kuna mito kila mahali. Kando kando ya bahari kule sodium chloride imejaa. Ukienda maeneo mpaka ya Bukoba kule utakuta kuna silicate. Na ndiyo maana hizi tiles zinatengenezwa tu hapa Mkuranga. Raw material yote zaidi ya 80% inapatikana hapa. Ni kuchimba tu mchanga. Watani zangu Wazaramo wanapita pale wanaikanyaga, ni mali. Kwa hiyo unaweza ukagusa kila mahali Tanzania, ni pesa. Na ndiyo maana katika mifano hii, katika kubadilishwa kwa sheria hizi, katika kujitambua kwa namna hii, tuna wajibu sisi wa Tanzania, sisi wenyewe tujitume katika kutafuta hizi mali na kutajirika, lakini pia tunawakaribisha wenzetu wanaotaka kuingia ubia au kuja kufanya biashara Tanzania. Room is open, kwa sababu pia huwezi ukajifungia peke yako katika kufanya biashara, panahitaji teknoloji za kutoka nje. Kwa hiyo Tanzania pawe ni mahali pa kutengeneza pesa, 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 kama anavyosemaga Mzee Cheyo, kwa sababu Mungu ametupa hicho. Lakini observation yetu ambayo inatakiwa iwepo, hizo pesa ziwanufaishe maskini. Kama ni madawa wapate, kama ni elimu wapate, kama ni vifaa vya kwenye maoperations zipatikane. Na hiyo ndipo tutakuwa tunaijenga nchi yetu na tunawasaidia Watanzania katika maisha yao. Kwa hiyo mimi nimeshazoea saa nyingine kuambiwa kama ninazungumzaga ambayo ni impossible, lakini baadaye inakuwa possible. Nakumbuka nikiwa Wizara ya Ujenzi nilisema tutatengeneza barabara kutoka Mtwara mpaka Bukoba, mtu atatoka kwa teksi. Wakanambia naota mchana. Leo wanatembea kwa taksi hata kwa bajaji wala hawanishukuru. Nikasema jamani, corona tukimtanguliza Mungu itaisha. Wakasema corona imewashinda kule, wazungu wanakufa na corona, wewe ndio izuie. Lakini Mungu akatusikiliza. Yuko rais mmoja aliniambia, God is so busy, he can't just listen you. Juzi nikakutana naye mahali, ananiambia bless the Lord. Kwa hiyo Mungu Anatoa mifano. Taifa hili ameamua kulipenda Mungu, watu wasione wivu. Ni lazima ifike mahali watu wakubali ukweli. Tuliambiwa watu watakuwa wanakufa wanaokota maiti barabarani. Mungu hajaenda likizo. Mungu yupo. Na Mungu anamsikiliza yule anayemuomba. Na ndiyo maana nawashukuru sana viongozi wa dini, sana mashehe, maaskofu, wachungaji. Lakini nawashukuru pia Watanzania kwa sababu tulisimama kwa pamoja. Na ndiyo maana hii rasilimali tulionayo ya madini, tukisimama pamoja, wawekezaji, development partners wetu, investors wanaokuja, tunawakaribisha. Tunakuja kufanya business ya pamoja kwa faida ya wote, on a win-win situation. Na hiyo ndiyo direction yetu, na nafikiri kwa njia hiyo Barrick wametoa mfano mzuri, tunawapongeza sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.